Vilio vimetawala. Ni wazazi, ndugu na jamaa wa watoto waliofariki dunia wakiwa shuleni na sasa wanaomboleza huku maandalizi ya mazishi yakiendelea. Msemaji wa familia ya marehemu Abdulrazak Mbwana anaeleza kilichotokea kabla ya mauti kumfika mtoto wao.
Walivyofika hapo wakanambia, bwana, yule mtoto alikuwa hataki kwenda shule kwa siku ile, kwa sababu siku ya pili yake alikuwa ni mvua kwenda shule. Ila siku ya pili yake shule wazazi wake ndio wameng'ang'ania tu, mimi sitaki kwenda shule, lakini watoto wasema muende shule kwa sababu jana hujaenda shule, leo uende shule. Kwa bahati mbaya kumbe ule mauti hakujua kama utatokea. Angekuwa ni kitu kufahamu, ingekuwa asingekwenda shule, lakini watu wamemng'ang'ania kwenda shule na mauti ndio kamtokea kule.
Familia ya pili na ya tatu nazo zinaendelea na taratibu za maziko yatakayofanyika hapa jijini Dar es Salaam, na mwili wa mtoto mwingine umesafirishwa kupelekwa mkoani Iringa. Ibada ya kumwaga mtoto Braston Mahangila mwenye umri wa miaka 5 kabla ya safari ya kuelekea Iringa imefanyika katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Kinyerezi. Na hapa ndipo katika shule ya awali iliyopata maafa siku ya jana baada ya kuangukiwa na ukuta wa jirani na kusababisha watoto watatu kufariki na wengine 6 kujeruhiwa, ambao hao watatu wanaendelea na taratibu za maziko, huku hao 6 na wenyewe wakiwa hali zao tumeelezwa zinaendelea vizuri. Lakini kwa sasa kituo hiki tayari kimefungwa na mmiliki wa nyumba hii basi ambaye ndiyo mwalimu wa shule hii naye yuko katika taratibu nyingine za kiserikali kwa ajili ya hatua za kusaidia upelelezi na tatizo hili liweze kutatulika na kufahamika chanzo kikuu ni nini. Shule hiyo ya chekechea ina zaidi ya miaka 4 katika mtaa huo wa Kisiwani Bonyokwa Segerea, na ipo pembezoni kidogo tu mwa nyumba anayoishi mwalimu na mmiliki wa shule hiyo pamoja na familia yake.
Tumefika pale tumekuta watoto wanane ambao wako salama. Tukawahesabu wakawa 8, na kuna mmoja tuliambiwa kuna mama yake alimchukua akawa 9, wakaondoka nao. Sema tumewatoa majeruhi kama 6, tumewapeleka hospitali ya zahanati ya pale pale Kisiwani, na tukachukua maiti 3, ya wavulana wawili na msichana mmoja. Shule yenyewe ilikuwa chini, alafu ile nyumba ilikuwa juu kabisa. Sema ulikuwa hauja, yani yale matofali yaliyopigwa kama kozi 3 4 haujaenda sana chini sana, mvua na mmomonyoko ule ukuta uliozungusha inabidi udondoke. Ndio kudondoka imefika sehemu ya shule.
Kilichosalia hapo kwa sasa ni baadhi ya vifaa vya kufundishia pamoja na mabegi na viatu vya wanafunzi walivyoviacha wakati wa dhahama ya ajali hiyo ya kuangukiwa na ukuta ilipowakumba. Ujenzi wa jengo lililosababisha janga hilo nao umesimamishwa kuanzia leo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.